Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ametoa muda wa miezi mitatu kwa halmashauri zote nchini kuwalipa wadhabuni wadogo waliokuwa wanatoa huduma mashuleni na kwenye taasisi za kiserikali. Akizungumza na wanahabari wakati akitoa ufafanuzi kuhusu mabadiliko ya tozo kwenye miamala ya simu, amemuelekeza katibu mkuu wa wizara hiyo kuwasiliana na makatibu tawala wa mikoa ili wawasimamie wakurugenzi hao. Hii ni sehemu ya video fupi ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Na hii ni Ayo TV. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Mheshimiwa Rais anaguswa sana na kitendo cha madeni ya watoa huduma, hasa hasa wadogo wadogo, fedha zao kukaa serikalini kwa muda mrefu. Ametuelekeza tulifanyie kazi hili tena kwa haraka, na mimi nimewaambia wataalamu wangu, katibu mkuu yupo na commissioner wa budget na commissioner, nimewaambia hili jambo tulitekeleze with immediate effect. Mheshimiwa Rais anakasirishwa sana na jambo la aina hiyo. Kuna watu wametoa huduma, wamelisha shule za sekondari. Tena haya nayasema kwa maneno yake kabisa. Kuna watu wamelisha shule za sekondari, wametoa huduma shule za msingi. Kuna wazabuni wametoa huduma wadogo wadogo. Wengine madeni yao ya miaka imeshapita. Wengine fedha hizo walikopa kwenye mabenki. Wengine wameshapata na msukosuko. Mheshimiwa Rais kwa kauli yake amesema, wakati ananituma alisema, hebu basi kueni hata na huruma. Hawa watu wameshawapeni huduma. Wengine ya madeni ya miaka 2011, 2010 sijui 2011, wengine 2014, wengine 2000 na mtoa huduma mdogo mdogo tu amelisha wanafunzi. Sasa wataalamu wetu kule, na kwa sababu mimi Mheshimiwa Rais aliniambia uso kwa uso kwamba tuwe hata na huruma na tuone aibu, na mimi nawaambia kule wasaidizi wetu kule kwenye halmashauri, wakishamkopa sana mmoja na hawajalipa miaka mingi inapita, wanachofanya wanabadili mtoa huduma, wanaenda kumkopa mwingine, wanamkopa na yule. Na hiki ndio chanzo kinasababisha unaanza kuona tu mtoa huduma anatolewa mkoa mwingine. Unaanza kujiuliza, hivi hapa wilayani hamna kweli anayeweza kujenga kadaraja? Kumbe walishamkopa sana, hawawezi hata wakawasiliana. Sasa nielekeze, ndani ya miezi hii mitatu halmashauri zetu walipeni watoa huduma. Ikipita hii miezi mitatu, mimi najua cha kufanya. OC zenu si zinatoka kwangu huku, nitawasaidia kulipa, lakini nitajua tutakavyomalizana na nyie. Sasa ili tusije tukawakata haraka haraka, harakisheni kuwalipa watoa huduma waliotoa hizi huduma. Tusihangaike kwenda kutafuta mtoa huduma kutoka mkoa mwingine kwa sababu tuna hawa hapo wanaotudai. Tuwape fedha hizi ziingie kwenye mzunguko. Tusiwatie watu maskini. Hili jambo ambalo Mheshimiwa Rais amesisitiza, ukiliangalia kwa undani wake ni kweli ni jambo linaloudhi, linawarudisha nyuma watu wetu. Haiwezekani serikali ndio irudishe watu nyuma. Kwa hiyo hawa wazabuni wetu hao wametoa huduma shule za msingi, shule za sekondari, halmashauri zote. Katibu mkuu, waambieni marasi yote, wawaambie wakurugenzi wao, halmashauri zote kuanzia hii Septemba mpaka Disemba watoe taarifa wameshawalipa wangapi. Lazima watu wapewe fedha zao, huduma walishatoa. Alafu tukienda kuwadai hata tusikii kwamba wana madeni yao wanadai serikalini huko.
Wengine basi hata tukiwadai wanasema basi futeni basi hata lile deni ambalo nyewe nawadai. Hatusikilizi. Hivi vitu vinamkera Mheshimiwa Rais. Yaani sisi tunakuja kukudai, tunakamata kimoja sijui wapi wapi hivi nguvu kubwa, halafu huduma uliotupatia hatujalipa. Hapo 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 halmashauri. Hii sio. Lakini pia kuna wazabuni ambao hawa na wenyewe wanaangukia kwenye wizara na idara mbalimbali. Hili na lenyewe lifanyiwe kazi. Kama fedha zitakuwa zinapaki kwa njia ya madeni, zinapaki kwetu serikalini kwa njia ya watu wanadai muda mrefu, tutakuwa tunaua mzunguko wa fedha kila siku kule uraiani. Kwa hiyo hili na lenyewe naelekeza lazima lifanyiwe kazi. Hili lazima lifanyiwe kazi. Na tunaanza na wazabuni wadogo, tunaanza na watoa huduma ambao wametoa shule za msingi na shule za sekondari. Mnajua, mnawajua wote na mnajua yale ambayo yameshahakikiwa. Anzeni na ambayo yameshahakikiwa, ambayo yako ni staili zao, watu wanatakiwa walipwe waweze kulipwa. Mtu wa huduma, mtu amejikusanya kusanya fedha zao, wengine nyumba zao zinapata msukosuko kwenye mabenki. Wengine mahusiano ndani ya familia yanayumba kwa sababu fedha inayodaiwa haijarudishwa. Mpaka zinaanza kutokea tuhuma kwamba labda ulishatumia. Hivi kweli serikali inaweza, halmashauri yetu hii hapa inaweza ikawa bado haijakulipa tu? Mbona tuliambiwa mapato yameongezeka? Sasa hivi vitu hivi tuvitoe, hivi vitu tuvilipe.